Ni kwa mara nyingine tena ndani ya chaneli yako pendwa ya Lyson Tusha Online. Leo katika chaneli yetu tutakwenda kujifunza kitu ambacho watu wengi walinifuata na kuniambia kwamba nikilete hapa, na mimi nikaona sio mbaya wala siwezi kufanya hiana, na mimi nimeamua kukileta hapa siku hii ya leo. Basi kitu chenyewe ambacho waliniambia niweze kukileta hapa ni kuhusiana na graphic design. Basi kabla ya yote itatubidi tujue graphic design ni nini. Je, mtu akitaka kusomea graphic design anatakiwa kujua mambo gani? Basi leo moja kwa moja tutakwenda kutambua vitu ambavyo mtu ambaye ana uhitaji wa kujua masuala ya graphic design ni hatua gani azifuate ili aweze naye kuwa graphic, awe mtu ambaye ana design posti na vitu mbalimbali. Basi kabla ya yote tutakwenda kupata kwanza history fupi ya graphic design. Je, hii graphic design imetoka wapi? Je, graphic design ni nini? Je, na kuna umuhimu gani mtu akisomea graphic design? Basi yote hayo utayapata hapa na nitakwenda kuyaleta moja kwa moja. Lakini pia kabla ya yote, nauli yako kubwa wewe ni kulike, kucomment, kushare na kusubscribe katika maneno mekundu hayo yaliyoandikwa subscribe. Hapo utakuwa umetisha kabisa.
Basi twende moja kwa moja tukapate somo hili la graphic design ili tukapate kuelewa mambo mbalimbali yanayohusiana na graphic design. Karibu.
Kazi tofauti tofauti ambazo zinafanyika kwenye mitandao ya kijamii na sehemu nyingine kwenye mabango ambazo ni kazi za graphics design, lakini tukijaribu sisi kutengeneza kazi kama zile kunakuwa kuna changamoto, na hii ni kwa sababu graphics design sio tu kufahamu Adobe Illustrator, Adobe Photoshop, no. Graphics design kuna zile basics ambazo mtu unatakiwa uzifahamu ili uweze kucreate kazi ambayo iko vizuri na ipo kwenye standard nzuri. Cha mwanzo kabla ya kuanza kozi yetu ya graphics design ni kuna vitu ambavyo tunatakiwa tujiulize ili tuweze kuielewa vizuri hii graphics design. Cha mwanzo ni nini maana ya graphics design? Kuna definition nyingi sana za graphics design, lakini in short tuelewe kwamba graphics design ni kuwakilisha ideas, the art of represent the ideas in visual. Kwa hiyo hapa in short tufahamu kwamba ni ile sanaa ya kuwasiliana kwa njia ya kuona. Kwa hiyo kwa mfano tunaweza tukapita sehemu tukaona posta. Tukishaona posta tushaelewa tayari kuna kitu gani pale, bila hata kuja mtu akatuambia kwamba kuna ABC. Kwa hiyo ni the way of visual communication. Lakini jengine ni nani anaweza kuwa graphics design? Of course mtu yoyote yule anaweza kuwa graphics design. Anaweza kuwa graphics design as long as amejikita kwenye kuprovide zile visual communication, basi anaweza kuwa graphics designer. Utofauti upo kwa graphics designer na professional graphics designer. Professional graphics designer lazima afuate misingi na kanuni ya graphics designer, na hichi ndicho ambacho tunaenda kukijadili. Lakini swali jingine lazima uweze kujiuliza, je, ninaweza kuwa graphics designer? Ya, unaweza kuwa graphics designer na ni muda mfupi unaweza ukatumia ili kujifunza hizi mbinu mbalimbali za kuwa creative graphics designer. Lakini pia utajiuliza graphics designer anafanya nini?
Graphics design anafanya vitu mbalimbali. Graphics design anafanya logos, anafanya brochure, anafanya branding, anafanya web design, anafanya collateral design. Ni vitu vingi vingi ambavyo graphics designer anakuwa anafanya. Lakini swali muhimu ambalo mtu unapaswa ujiulize, je, naweza kuwa creative design ama njia gani naweza kutumia ili niwe creative design? Njia ya kwanza unatakiwa usome graphics design basics. Ndo hizi ambazo nazizungumzia hapa. Ili uweze kuwa creative graphics designer, lazima uelewe zile basics of graphics design. Kwa mfano, tuna element of graphics design, tuna principle of graphics design, tuna theories of graphics design na mengi mengineyo. Lakini vile vile unatakiwa ujichanganye na usome graphics design course. Kuna kozi tofauti ambazo zinatoka online, kuna za kulipia, kuna za free. Kwa hiyo ni vizuri mtu ukaji enroll kwenye zile kozi kwa ajili ya kuimprove katika knowledge yako kwenye masuala haya ya graphics design. Lakini vile vile ujifunze graphics design tools. Graphics design zina tools mbalimbali ambazo unaweza kutumia. Kuna Adobe Illustrator, kuna Adobe Photoshop, kuna Adobe InDesign, kuna Adobe After Effects, kuna Adobe Premiere Pro, nyingi sana. Kuna Corel Draw, lakini the standard tools ambazo zinatumika nyingi ni za Adobe. Lakini pia kitu chingine unatakiwa ujiunge kwenye magroup ambayo yanahusiana na graphics design. Kuna magrupu mengi, kuna magrupu ya WhatsApp, kuna magrupu ya Facebook. Kwa hiyo utafute magrupu na uweze kujiunga mule kwenye magrupu, utapata ile tunasema utapata ile harmony ya kufanya kitu au utapata ile hamasa ya kufanya kitu. Mfano mtu kafanya kitu fulani, unasema "Huyu amefanya kitu hichi, acha na mimi nifanye kitu hichi." Lakini vile vile utapata kupata ujuzi ambao wengine wanao, wewe huna. Pia kitu chingine unatakiwa ufanye kazi hata kama huna mteja. Fanya kazi kila siku hata kama huna mteja. Pia ukubali kukosolewa na ufanyie kazi yale yote ambayo umekosolewa. Lakini kitu chingine muhimu, the way unavyofanya kazi, make sure unatengeneza portfolio yako. Hakuna professional yote atakuajiri wewe umfanyie kazi yake bila ya kuangalia portfolio yako ambayo ipo vizuri. Hivyo ni vitu ambavyo ili uwe creative designer unatakiwa uvifuate. Lakini je, swali jingine la kujiuliza ni nini nahitaji ili niweze kusoma kozi hii? Ili uweze kusoma kozi hii utahitaji kwanza uhitaji wa kujifunza. Je, unahitaji kujifunza graphics design na upo serious kujifunza graphics design? Lakini chengine kompyuta.